Sensa itakuwa tarehe ngapi? Sijasikia. Tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Wangapi wako tayari kuhesabiwa? Mzee Shija au umenyosha? Nilikuwa nakuangalia. Hongereni sana. Naomba niwape wito, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie kuhakikisha wote mnahesabiwa kwa nidhamu. Nilikuwa nawaambia hapa nilipotoka kule nyuma, nikakuta sekondari nzuri inajengwa. Nikawapongeza kwa sababu kwenye takwimu mwaka 2012 pale walihesabiwa vizuri sana. Idadi yao ilikuwa kubwa kuliko Ngare Nairobi. Wakati fedha za maendeleo zinakuja, madiwani hao wakikaa wala huwa hawatumii ramli kuamua hela ziende wapi. Kweli si kweli? Mzee Shija anaweza akawa mbabe, lakini kwenye baraza la madiwani anatakiwa akae kimya. Maamuzi yanafanywa kwa kipaumbele na kwa takwimu, si ndio? Kwamba wapi kuna watu wengi wanaohitaji huduma kabla ya wengine, si ndio? Sasa mwaka huu iwe ni mwaka wa ninyi kujitengenezea mazingira ya kusukuma vipaumbele vyenu. Jitokezeni muhesabiwe wote, ili kwenye maeneo yenu idadi yenu ijulikane na maendeleo yaje kwa kufuatana na idadi yenu. Msipofanya hivyo itakula kwenu, kwa sababu maeneo mengine wakijitokeza kwa wingi kwenye mgao wa miradi ya maendeleo, miradi ya maendeleo itaanza kwenye hayo maeneo alafu ndio ije kwenu. Mimi ninajua nyinyi mnapenda maendeleo. Najua namna mlivyokuwa mkihangaika na ujenzi wa hospitali ya wilaya, mlivyokuwa mnajitoa, mlivyokuwa mnapambana toka enzi za yule DC Buswelu, si ndio? Onesmo. Na ninajua na DC aliyekuja ameendelea. Sasa msifanye makosa. Fedha za maendeleo zinakuja kwa idadi yenu. Kama mpo wengi mnastahili kujengewa hospitali yenye hadhi ya mkoa, hakikisheni mnahesabiwa kwa nidhamu ili hiyo hospitali ijengwe hapa. Kama mna hadhi ya kupewa huduma fulani maalum, hesabiweni kwa nidhamu ili huduma hiyo iwafuate na sio nyinyi kuendelea kutaabika kwa kukosa huduma hiyo. Serikali inapanga mipango kwa vipaumbele, kwa kuangalia wapi kuna watu wengi, wapi wanafuatia, wapi wanafuatia. Mkihesabiwa vizuri mtapewa vipaumbele vya mbele zaidi. Lakini kwenye mfuko wa jimbo, na mfuko wa jimbo wala sio wa mbunge tu, wanaonufaika ni wote. Madiwani hampati pesa kutoka kwenye mfuko wa jimbo, wenye viti wa vijiji hampati fedha kutoka mfuko wa jimbo, kwenye kata haziji fedha kutoka mfuko wa jimbo. Sasa mfuko wa jimbo unatolewa fedha kwa kuangalia idadi ya watu waliopo kwenye jimbo husika. Kama nyinyi mnashindwa kuhesabiwa kwa kiwango kinachotosha, fedha inayokuja itakuwa ndogo. Matokeo yake mtabakia kugombana na kidogo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.